Sababu ya kushuka hizi aya kuanzia hii ya 100 mpaka 112, kulitokea tukio Madina baada ya hijra. Tukio hili karibu lilikuwa liwarejeshe Ansari kwa mujibu wa kabila zao Ausi na Khazraji kwenye ujahilia wao wa zamani, wapigane vita. Maana kabla ya Uislamu walikuwa Waarabu hawa hawapatani, ni vita mtawalio, na wakipigana yanatokea madhara makubwa kama mnavyojua nyinyi. Amani ikivunjika mambo makubwa hutokea na maafa makubwa yakawafika watu. Hapa walishakuwa Waislamu tayari, na Mtume alipokuja Madina aliwaunganisha, akawaambia waache tofauti zao, yaliyopita yote wakati wa ujahilia tunayazika, tunafungua ukurasa mpya. Basi wakapendana, wakawa wanaelewana, wakayasahau machungu yaliyopita, wakaishi kama ndugu. Walipatana wenyeji wa Madina pamoja na mizozo yao ya muda mrefu, halafu wakaunganishwa wenyeji wa Madina na wageni wao wahamiaji kutoka Maka, ambao wanaotoka Maka ndo wanaitwa Muhajirin na wenyeji wa Madina wanaitwa Ansar. Wameinusuru dini ya Allah na mtume wake, wakailinda dini ya Allah ikasonga mbele. Sasa kuna tukio lilitokea baada ya kazi hii aliyoifanya mtume kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuondosha yaliyopita, akawaletea watu ustaarabu wa dini, akajenga uaminifu, uadilifu, mapenzi, watu wakaishi vizuri. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremka aya hizi. Yurwa, panasimuliwa, anna Shas ibn Qais al-Yahudi, kuna mtu mmoja anaitwa Shasu ibn Qais, huyu ni Myahudi, na Madina kabla ya kuja mtume ilikuwa inatawaliwa na Mayahudi, na Mayahudi wachache ndio waliotengeneza farka baina ya Waarabu wengi, wakawagawa wale wenye kabila zenye watu wengi kwa mujibu wa kabila zao, wakawagombanisha. Ndio sababu yakawa wanapigana kila siku. Wao wajanja wachache ni mafundi wa kutengeneza silaha, wanauza silaha zao, wamehodhi uchumi wa Madina, wamehodhi masala ya kisiasa, wao ndo wakaonekana viongozi, ndo watu wa kitabu. Sasa wenyeji ni mvurugano tu, Mayahudi wachache wakawa wanakula bata, maneno yenu ya sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja pale, wale Waarabu wenyeji wakamkubali wote, wakampokea, wakaacha tofauti zao, wakaungana pamoja. Jambo hili liliwakera Mayahudi, wakaona hatuwezi tena kuishi hapa na hatuna tija tutakayoipata ikiwa hawa watu watakuwa katika maelewano. Watu hapa ndo kwao, population wise wako wengi, wakikaa wakaelewana wakapanga, tutapata nini sisi? Kwa hiyo huyu bwana Shas ibn Qais ni mmoja tu, ni Myahudi huyu. Marra ala nafarin min al-ansari, katika pita pita zake jioni kapita sehemu, lugha mnayoifahamu watu wa mjini, kwenye kijiwe au maskani, watu wamekaa wanazungumza. Watu baada ya shughuli za mchana za kutafuta maisha, ushaswali ya dhuhuri, wamepata lanchi, washaswali la asiri pengine, basi huwa wana sehemu wanakunywa arkasusi siku hizi, zamani kahwa, umefahamiana eh? Kwa hiyo ile picha yenyewe ndo ninakupeni mfahamu. Kapita Shasu ibn Qais kwenye mkusanyiko wa watu, Watu na barza yao na mazungumzo yao. Min al-ansari min al-ausi wal khazraj. Mchanganyiko huu ulikuwa una watu wa kabila zote hasimu, wenyeji wa Madina Ansari, wakiwemo Ausi na wamo Khazraji, wanaongea wenyewe kwa furaha na kicheko. Fi majlisi lahum, walikuwa wako kwenye kikao chao, barza yao, yatahaddathuna, wanazungumza. Yahudi kapita kwa Waarabu wa Madina, Aus na Khazraji, kawakuta wanazungumza kwenye maskani yao au kwenye kikazi chao. Faghadhahu ma raa, likamkera lile aliloliona. Hawa watu hatukutaka wawe hivi sisi. Kwa muda mrefu walikuwa hawawi chungu kimoja, leo wako hivi, wanaongea wakacheka, wanaweza wakapanga mambo hao wakafanya hivi. Kwa hiyo Yahudi mmoja tukapita na safari zake, kawakuta watu wenyewe na mambo yao hawajamchokoza, yanayoongewa hayamuhusu, lakini kwa sababu ya uhasidi wa mtu, faghadhahu ma raa, alichokiona pale kikamkera Yahudi huyu. Min ulfatihim wa salahi dhati bainihim, ule umoja wao, jinsi nyoyo zao zilivyoungana sasa hivi, na magomvi waliokuwa nayo zamani hawaelewani, sasa hivi wamepatana, nyoyo zao zishakubaliana. Baada alladhi kana bainahum fil jahiliya, baada ya hali waliowatengenezea waliokuwa nayo Waarabu hawa wakati wa ujahilia. Wakati huo hawana dini, wanaabudu masanamu yao tu. Sasa hivi wamekuja katika umoja, wanaongea, wanacheka, wanapanga. Yahudi hili hakulipenda. Nini kimemkera? Kilichomkera ni kwamba ghadhahu ma raa, kakerwa na alichokiona, min ulfatihim wa salahi dhati bainihim, ule umoja wao na jinsi walivyopatana wenyewe kwa wenyewe. Baada alladhi kana bainahum fil jahiliyati min aladawa, baada ya uadui ambao walikuwa nao wakati wa ujahilia. Watu huwa wahangaika, wanagharimika sana kupatanisha wanaogombana na kuleta amani. Watu wako kwenye amani, wanaelewana, yeye anasema hili limemkera. Kwa hiyo haya yanayojiri duniani, mainjinia wake ndo hawa Mayahudi. Mtakuwa nyinyi wote ndugu kwenye nchi yenu, patatengenezwa furqa, makundi haya yapewe silaha na haya yapewe silaha, mtwangane. Watu wanakuja kuchukua kama mna dhahabu, fedha, shaba, almasi, mafuta, nini, hao wanaondoka, wanaenda, wao ndo wanao haki, kama tulivyopitia huku nyuma, aya zile zinasema wao ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Waja wote duniani ni watumwa wao. Kwa hiyo cha duniani na watu wa duniani ni haki yao wao Mayahudi kukitumia wanavyotaka. Au mshasahau? Naam. Kwa hiyo kakereka watu kuwa wanapatana, wanaelewana, wanaongea vizuri. Yeye furaha yake ni yale maisha yao ya zamani ya kupigana, kudhulumiana, kugombana na mambo mengine. Kwa hiyo alipoona wamepatana, wanaongea wakicheka, faqala Shas ibn Qaisi akasema katika nafsi yake, ma lana ma'ahum idha ijtama'u min qararin, ma lana ma'ahum idha ijtama'u fi qararin, sisi Mayahudi tutaishije kwenye eneo hili? Manufaa gani tutapata hawa wakikusanyika wakiwa kwenye utulivu? Karari ni utulivu. Nyesi mnajivunia nchi yenu ni kisiwa cha amani na utulivu. Yeye huyu bwana ile amani na utulivu, yeye anasema sio dili kwake. Wataishije pale Madina ikiwa wenyeji wa Madina wako kwenye amani na utulivu kama hivi?
Ina maana wao ili waishi, hawa watu wasielewane, watwangane kama Kongo tu vile. Maana hata hiyo serikali haijulikani na nini. Kuna makundi tu ya watu walioasi wanaitwa fujo kila siku. Kuna maeneo mengine hata hiyo serikali inaogopa, hata askari wakiambiwa waende tabu, lakini nchi yao wenyewe na mna mali zao nyingi tu, lakini wao binafsi hawanufaiki na hizo mali zilizomo. Hawa wajanja wenye kuinjinia vitu kama hivi ndo wanaonufaika na hizo mali zote wakachukua. Qur'ani inatufunza mengi, mnafahamu. Lakini hichi kisa, Yahudi mmoja tu, wala hakutoka kwenye shura huko kama wameshauriana tufanyeje. Yeye pale alipoona kitu kafanya reaction, kasema sisi tutapata nini ikiwa watu hawa wako kwenye umoja na utulivu kama hivi. Thumma amara shaban, alafu wanavyojifanya ni watu wenye akili, hakuchafua yeye hali ya hewa ya kikao kile, kapita kaenda zake pembeni, akamtafuta kijana. Amara shaban, akamtafuta kijana shababi, minal yahudi, katika mayahudi wenziwe. Yeye mtu mzima hakushiriki katika kuchafua kile kikao, kamtafuta kijana damu mbichi. Unajua wale wanaopewa pewa vibao vyenye misumari. Kamtafuta kijana an yajlisa ilaihim, kamwita pembeni kijana wa Kiyahudi, akamtuma kazi, akaambia nenda kwenye kile kikao. Wayudhakirahum yauma buath, kampa na majukumu ya kwenda kufanya, nenda kwenye kile kikao wakumbushe wale watu yauma buath. Yauma buath ni moja kati ya matukio ya mapigano baina ya hizi kabila mbili, kama vile vita. Vita hupewa majina, vya Iraki vyote vina majina. Usemi vile vita vilivyopiganwa na Saddam Hussein na nani sijui wakati wa rais gani. Wewe ukisema tu Operation Desert Storm, watu washajua ni vita vipi vya mwaka gani, si ndio? Ndio vitu vinajulikana kiurahisi kwa sababu ya utamaduni wa kuweka majina, naming. Kwa hiyo hata vita vikipiganwa vinapewa jina, kama tunavyosema Badri, Uhudi, Khandaki, naona. Kwa hiyo kawaambia nenda kwenye kile kikao, hebu kakumbushe yauma Buath, kwenye vita vya Buath. Na ni mapigano ya wenyewe kwa wenyewe haya, sio vita vya nchi kwa nchi. Kawakumbushe. Wayanshudahum ba'dha ma qila fihi min al-ash'ari, akawaambia hebu kasome beti za ushairi walizoandika watu mbalimbali kuhusu matukio ya Buath. Wakishatokea matukio, si watu wenye kuandika wanaandika. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, watu wanarusha kwenye mitandao ya kijamii, magazeti yatatoa taarifa, redio zitasema. Sasa akamwambia kuna beti mashuhuri zilizoandika matokeo ya Buath, kazisome pale kwenye kile kikao. Wakana yauman, na hiyo siku ya Buath hiyo, na kwa sababu kachagua ikatajwe pale, kutilat fihi al-Ausu wal Khazraj, siku hiyo palikufa maausi wengi na Khazraji wengi. Kabla ya Uislamu, watu wakikumbushana matukio hayo, chuki kwenye haya makabila huwa zinazidi. Maana Ausi walichowatendea Khazraji kinawatibua hasira, na Khazraji walichowatendea Ausi, Ausi nao wanatibukwa na hasira. Mefahamiana? Yaani wewe ukumbuke siku hiyo nilikuwa niko nyumbani kwangu, wameingia hawa jamaa wakanibakia mke wangu, wakafanya na hivi, wakafanya na hivi. Akili lazima itataghayyar. Kajua huyu Myahudi, mkifanya hivi vicheko alivyo navyo pale vitatoweka sasa hivi. Mmefahamu eh?
Kwa hiyo kamtuma kijana, hakwenda yeye, nenda pale kasome mashairi maarufu yanayokumbusha tukio fulani. Wale wote sasa hivi furaha yao itazimika. Ni tukio moja baya na lipo kwenye historia, si muda mrefu walioko kwenye kikao pengine wanalifahamu limetokea tukio hilo, wapo. Wakana dhafru fihi al-Ausu, kwenye tukio hilo walioshinda vita hivyo au mapigano hayo walishinda Aus. Khazraji walishindwa, lakini walitendeana vibaya wote wawili. Lakini kama ni mapigano, Ausi walishinda. Fafala, yule kijana aliyepewa maelekezo na yeye mwerevu akenda akafanya vile alivyoambiwa. Alipokwenda kutaja habari hizo za Buath, fatanazaa alqaumu inda dhalika, wale watu kwenye kikao chao kile pale pale waligeukiana wakagombana. Maongezi yalianza kubadilika, yakaja madogo madogo, wakatupiana matusi makubwa makubwa, wakaanza sasa kuingiliana mwilini. Watafakharu, wakatafakhariana, yani wakajifakharisha. Wataghadhabu, wakapandishana hasira, kila kabila linapandisha hasira jengine. Waqalu, mwisho wake wakasema asilah asilah, yani lete silaha yangu, lete silaha yangu. Na wakati yule kutembea na silaha sunna, manake wao hawako katika amani, mara kwa mara wanavamiwa na makafiri. Sasa kama mtu ndo kajiacha silaha kaiweka mbali, anaagizia upanga wake aletewe. Sasa nini ukishashika silaha na huku una hasira? Mkuu wa mkoa tu hapa kampiga risasi mtu kwenye gari, sijui kabloki msafara mmoja, hasira. Kwa hiyo walianza mzozo wa maneno, tone of speech ikabadilika. Badala ya kusema maneno yenye rehema, wakazungumza maneno ya kutukanana na magomvi, mpaka wakafika kuagizia silaha, lete silaha yangu, lete silaha yangu. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, taarifa za mchafuko ule zikamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaletewa taarifa kutoka mbinguni, watu wako sasa hivi watarejea kule walikotoka, pahala fulani hali si shwari. Fakharaja ilaihim, Mtume akatoka mbio akawaendea kwenye hiyo maskani yao. Fakharaja ilaihim, Mtume akatoka akawaendea wale watu. Fi mamahu, kafuatana na masahaba aliyokuwa nao pale. Kama alikuwa yuko msikitini, basi akatoka na waliokuwa msikitini wakenda kwenye eneo la tukio. Mnafahamu eh? Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, taarifa ile ikamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja ilaihim, Mtume akatoka akawaendea hao Ansari. Fima ma'ahu min almuhajirina wal ansari, akifuatana na masahaba wake mchanganyiko muhajirina na ansari, yani waliotoka Maka na wenyeji wa Madina, wakafuatana na Mtume wakenda kwenye eneo la tukio. Alipofika kwenye eneo la tukio, kweli Mtume kaona hali sio nzuri, watu macho yamebadilika rangi, wanatetemeka midomo kwa hasira, maneno yanayoongewa sio mazuri na sio adabu ya Waislamu na sivyo walivyowafundisha. Ni jambo ambalo halikutegemewa kwamba litatokea tena ndani ya Uislamu kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Faqala, Mtume alipofika pale akasema, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, nyie watu mkoje? Munalinganiana ujahilia wakati mimi bado niko mbele yenu, yani ni hai sijafa. Ina maana mimi nikifa leo mnarudi kwenye mambo yenu haya. Abidawa aljahiliyati, munalinganiana milinganio ya ujahilia, wa ana baina adhhurikum, wakati mimi bado niko mbele yenu ni hai. Baada an akramakumullahu bilislami, munafanya vituko hivi baada ya Allah kukupeni heshima, kukutukuzeni kwa Uislamu, mnarudi kwenye ujahilia, mnaona Uislamu si maana. Waqata bihi ankum Amra aljahiliya. Allah Uislamu ambao kakutukuzeni kwao, kakata kwa Uislamu wenu mambo yote ya ujahilia. Haya mmeambiwa muache, mna prefer kurudi kule kuliko hapa mlipo sasa. Wa allafa bainakum, tena kwa kukupeni Allah Uislamu kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Mmeona kuungana sio muhimu, mnataka kurudi kule kule kutwangana na kukatana vichwa kila siku. Mtume kasema maneno machache lakini yana balagha ya hali ya juu, na kwa sababu wale watu Kiarabu lugha yao wamemuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallama anachosema. Faarifa alqaumu annaha kanat nuz'atun min ash-shaytani, watu waliokuweko pale wakafahamu tumechezewa na sheitani. Haya mambo kweli tulishaambiwa tuachane nayo, haya natija, lakini sasa sheitani kidogo katuchezea, tasijui ilikuwaje. Mtu inamjia tasijui ilikuwaje, lakini wakaacha tena ile tempa walokuwa nayo, wakafahamu annaha kanat naz'atun min ash-shaytani wa kaidan min aduwihim, walijua huu ni uchochezi wa shaitani na vitimbi vya adui yetu. Wakasoma ile picha kabla ya dakika chache kupita, kasema kapita Yahudi hapa, na aliyekuja kukoroga kikao hichi Yahudi, mtoto wa Yahudi huyu. Hawa hawana kheri, tumeambiwa. Ndio hichi kilichojiri sasa hivi. Wakafahamu baada ya kurecall dakika chache nyuma, wakafahamu walokuja kupandisha hasira hizi ni mtoto wa Myahudi, na alipita Yahudi mkubwa kabla ya hapo, bila shaka yule katumwa. Faalqau silaha, wakatupa silaha zao chini. Wabakau, wakalia sana Ansari wale. Waanaka ba'dahum ba'dha, wakakumbatiana badala ya hasira walizokuwa nazo zilizopelekea waagizie silaha wapigane, wakakumbatiana tena mbele ya Mtume. Thumma nsarafu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, halafu wakaondoka pale pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda zao mjini. Samiina muti'in, wameondoka pale wasikivu watiifu, wako chini ya kiongozi wao Mtume wa Allah. Fa anzala Allahu azza wa jalla, akateremsha baada ya tukio hilo Allah azza wa jalla, alladhina amanu, enyi mlioamini. Hivi ndio Qur'ani ilivyokuwa inashuka. Panatokea tukio halina utatuzi, anapewa mtume utatuzi wake kwa kushushiwa maelezo kutoka mbinguni. Kwa hiyo hotuba waliohutubiwa watu wale wameitwa kwa jina la imani. Hawakuambiwa Ausi, Hazraji, nani nani. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mmekusanywa kwenye imani sasa hivi, msipoteze imani yenu. Hichi kitu cha thamani imani. Enyi waumini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, mukiwa na tabia ya kuwatii hawa wanachokufahamisheni, wanachokuelekezeni. Yani waweza kuja hapa, msaada upo wa dola trilioni 2, lakini tunataka muweke sheria ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa hizo dola tunazitaka. Sawa bwana, sawa. Nyote mnakuwa mashoga na wengine mabasha. Hiyo imani mshaikataa. Yaani ni mifano hai kabisa. Nyinyi waumini na imani yenu, msipoienzi imani yenu, mukaishi kwa mujibu wa imani yenu, kwa kusikiliza miongozo, maazimio, kararati ya hawa jamaa, hawa hawana malengo mazuri, watakukufurisheni. Wamesemezwa kwa mujibu wa imani yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, kama mutakuwa na tabia ya kutii maagizo, maelekezo, maelezo ya hawa watu wa kitabu yatakapokupelekeni, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya hii hali ya kuwa mko kwenye imani, watakutoeni kwenye imani, wakurejesheni kwenye maisha na tabia za ukafiri. Hata kama hawakunyang'anyeni majina yenu, ile matendo tu mtakayotenda, mtatenda ukafiri. Mila mtakayokuwa nayo mtaprefer mila ya ukafiri, maana ndo mila yao. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hata tattabi'a millatahum. Popote ulipo Muislamu, elewa Yahudi haridhiki na wewe mpaka uache Uislamu ufate mila yake ya Uyahudi, na Mkristo haridhiki na wewe mpaka uache Uislamu ufate mila yake ya Ukristo. Mtachomekewa mabaa mpaka kwenye vibla vya msikiti hapa, na yanalindwa kwa nguvu ya jeshi. Kumbi zote za starehe na mwahala mwa starehe mnawekwa mwahala kwenye ulinzi. Watoto wenu wa kike na wa kiume wanakwenda kule, hamna cha kusema zaidi ya kupiga zogo tu, na kudhibiti hamuwezi. Mila yao mtafata, mmebaki na majina tu, sio Uislamu. Uislamu hautekelezeki. Ndo hawa wasaddu an sabilillahi. Lima tasudduna an sabilillah watabghuna iwaja, lima tasudduna an sabilillahi man amana. Ndo aya inawauliza, kwa nini watu wanaoamini mnawafanya washindwe kuishi kwenye imani yao, mnawadhibiti? Watabghuna iwaja, na kwa nini imani yao muitie kasoro, muitupie madongo? Na nyinyi wenye imani nanyi kinachokuponzeni ni taa, kule kutii kwenu, kuwasikiliza sana, kuwafuata kwenu ndo kunakopelekea athari hizo. Maharibiko yanayojiri mnachangia wenyewe. Hawa wa Aus na Khazraji karibu wapigane hivyo, wakati ni Waislamu, na Muislamu kumnyanyulia Muislamu mwenzake silaha ni ukafiri. Karibu wafanye hivyo kwa sababu ya Myahudi mmoja. Wala haikuwa ajenda ya bungeni kwao, mmoja tu kacheza mchezo ikatiki. Sasa na nyinyi ndo Allah anatoa somo hili, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, mukiwa mna tabia ya kuwasikiliza hawa watu wa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu. Yani in tuti'u taifatan min ahli alkitabi, mukiwa na tabia ya kuwasikiliza hawa wenye maneno wanayotupa mbele yenu katika watu wa kitabu, yarudukum baada imanikum kafirin, matokeo yake, mazao ya kitendo cha kuwatii, watakutoeni kwenye imani yenu, wakurejesheni kwenye ukafiri. Yusayirukum kafirina baada an hadakumullahu liliman, watakugeuzeni tena muelekee kwenye ukafiri baada ya Allah kuwakesha kuongoeni kakuwekeni kwenye imani. Imani mtaiona sio ya maana, mtawasikiliza wao. Mlioelekezwa huku kufanya mtayawacha, mufuate ya kwao. Walkhitabu, maneno haya kwa sababu ya kushuka kwa aya, lilausi walkhazraji, yanawalenga wale waliogombana pale kwenye eneo la tukio, Ausi na Khazraji. In idh kana alyahudu, wanaambiwa hawa Mayahudi hawa, yuriduna fitnatahum, wamelenga kukupeni fitna, na fitna ni jambo la kukupeni mashaka, wanakufitinieni dini yenu. Kama fi sababi nuzuli, kama ilivyo katika sababu nuzuli. Sababu nuzuli ni tukio hilo lililotokea Madina, ikawa ndo sababu ya aya hizi kushuka. Lakini aya za Qur'ani haziwasemeshi watu wachache. Ile sababu huwa ni taaluma inayopatikana mafunzo yake kwa umma mzima. Wallafdhu fil ayati amun, tamko la aya kama ilivyo Inawahusu Waislamu wote, waumini wote wa zama zote, pahala popote. Alibratu liumumi lafdhi la bitakhsisi sababi. Mazingatio ya aya za Qur'ani zinaenda kwenye tamko kama lilivyo. Wameitwa waumini kama nasi yetumo linatuhusu. Ukisema kumbe aya yenyewe inawahusu Ausi na Khazraji, basi itakuwa unaifungamanisha na zama zile, ishapitwa na wakati, haifai tena kwa sasa. Na Qur'ani haiko hivyo. Qur'ani ni kitabu kisichopitwa na wakati na hakiletwi tena kitabu chengine mpaka kitakuja kiyama. Kwa hiyo walafdhu, matamko ya aya hii amun, yanawajumuisha wote wanaohusika na neno au sifa ya imani. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini popote mlipo, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, mukiwa na tabia ya kuwatii tapo la watu wa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, kitakachozaliwa hapo kwenye toa yenu watakurudisheni baada ya imani yenu kwenye ukafiri. Wa kaifa takfuruna, na inakujaje nyinyi waumini mukufuru? Itakujaje, mutaanzaje kukufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa usiku mchana mnasomewa aya za Allah. Hata tukiswali hapa tunasomewa aya za Allah, au wenyewe tutakuwa tunazisoma aya za Allah, zinatuelekeza, zinatukataza, zinatuhamasisha, zinatufundisha. Inakujaje wewe ukufuru, ufanye kosa, ufanye sivyo? Wa kaifa takfuruna, nyinyi waumini mtakufuruje? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa nyinyi mnasomewa aya za Allah. Wa fikum rasulu, tena munaye mtume wa Allah yupo yuhai, kama mwenyewe alivyosema pale kwenye tukio. Yani mnafanya ujinga huu wakati mimi nipo bado, hata sijafa, simngeningoja angalau nimekufa. Bado wapya mnafanya ujinga huu na mie nipo mtume wa Mungu. Wa kaifa takfurun, mutakufuruje? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, nanyi munasomewa aya za Allah. Wa fikum rasulu, halafu yupo kwenu mtume wa Allah, munaye mtume kiongozi. Tafanyaje makosa kama haya? Inkarun wastibadun, hili ni katazo. Hiyo kaifa sio swali kwamba wanaulizwa. Inkarun ni katazo, wastibadun, na wanaambiwa jambo hili liwe mbali nao, halipaswi kabisa kwao kuonekanwa. Wewe uko kwenye imani, unamwamini Mungu, unaamini siku ya malipo, alafu ufanye mambo ya kijinga ya ukafiri. Wa kaifa takfuruna, mtakufuru vipi? Hampaswi kukufuru. Toa yenu iwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msimtii mwingine yoyote pamoja na Allah kwenye jambo ambalo kuna kauli ya Allah, kuna na kauli ya mwingine, ukasema hata hii ya mwingine nitaifuata, ina maana ya Allah umeidharau. Allah akakwambia vaa nguo, mwingine anakwambia vua nguo, kuwa huru. Ina maana Allah akakuweka utumwani, na wewe kweli ni mtumwa wake. Kwa hiyo kuna mtu anakutakia uhuru, unasema huyu bora. Uwe huru kuvua nguo, kutumia utupu wako utakavyo, kufanya kila unalopenda. Aliyekuumba hajakupa uhuru kiasi hicho, kakuwekea mipaka. Sasa utamkufuru vipi muumba kwa sababu ya maelekezo ya kiumbe, na we ni muumini? Itakujaje hiyo? Maana hili ni katazo, hapaswi muumini kufanya jambo ambalo ni kinyume na maagizo ya aya anazosomewa. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah, mtakufuruje na kila siku mnasomewa aya za Allah, zinakuelekezeni mambo, zinakukatazeni, hamzingatii, hamtekelezi maagizo ya hizi aya. Wa fikum rasulu, alafu munaye kwenu yuko miongoni mwenu mtume wake Allah. Inkarun wastibadun, hilo ni katazo, na kwa muumini anatakiwa jambo hili liwe mbali naye mno, asiwe mwepesi mwepesi kuburuzwa buruzwa tu, kupewa maelekezo ya ajabu ajabu akakubali kutii.
Kaifa yutraku ilaikumul kufra, inakuwaje mje mtupiwe ukafiri? Walhalu anna ayata Allahi la tazalu tunazzal, hali ya kuwa aya za Allah hazijaacha kuwa mnashushiwa. Wakati aya zinashuka, watu wanaye mtume bado yu hai na aya zinashuka. Kitendo walichotaka kufanya wale wachache ni ukafiri, wanakufuru. Watakufuru vipi na mtume yupo na aya zinashuka? Vipi mtakufuru? Vipi muupokee ukafiri unaoletwa kwenu? Mnakuja kuuziwa bidhaa mbovu na nyewe mnanunua. Kaifa yutatarraku ilaikumul kufra, mutatupiwaje kwenu ukafiri? Walhalu anna ayata Allahi la tazalu tatanazzal, hali ya kuwa aya za Allah hazijaacha kuwa zinashuka. Alaikum, kwenu. Walwahyu, na wahyi kutoka mbinguni, lam yanqati, haujakatika, haujasita. Wa rasulullahi hayyun baina adhhurikum, na mtume wa Allah yu hai, munaye, mnaishi naye hapa kwenye mji wenu. Waman ya'tasim billahi, aya ikamalizia kwa kuwaliwaza, kuwa please, kwamba washagombwa. Sasa aya inamalizia kuwa please kwamba Allah hajawakasirikia, lakini wachukue tahadhari, tendo hilo lisije likajirejea tena. Akawaambia waman ya'tasim billahi, yoyote atakayeshikamana na Allah, kama kasilimu wasilimu kweli kweli, atunze Uislamu wake mpaka anakufa. Waman ya'tasim billahi, mtu yoyote anayeshikamana na Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo kishaongozwa kwenye njia iliyonyooka. Ukikengeuka ukaacha kushikamana na Allah, ndo umeikataa mwenyewe njia iliyonyooka. Ushaingia mkenge, ushaingia chakani, ushaingia kwenye pori lenye miba. Uislamu wako ni kitu cha thamani, uenzi, utunze, urinyuu kila wakati, usije ukakutoka. Usipofanya hivyo, basi utakuwa umepoteza mwenyewe. Man yatamassaku bidinihi, mtu yoyote atakayeshikamana na dini yake vizuri. Man yatamassaku bidinihi alhaqi, mtu yoyote atakayeshikamana na dini yake ya haki ambayo ni Uislamu, alladhi bayanahu, ambayo Allah ameibainisha, biayatihi, kwa aya zake, ala lisani rasulihi, kwa kutumia ulimi wa mtume wake. Yani mtume wake anakusomeeni aya. Atakayeshikamana na Uislamu wake kwa kufuata maagizo ya Mola wake kama anavyofundishwa na mtume wake, faqad ihtada ila aqwami tariqi, huyo kaongoka kufuata njia imara, njia ya sawasawa. Wa hiya tariqu almusilatu ila jannati naim, na hiyo ndio njia ambayo anayepita njia hiyo inamfikisha moja kwa moja kwenye pepo yenye neema. Kama hutaki kwenda peponi, fanya uzembe kwenye dini yako, ufanye wanayofanya makafiri, ucheze kama wanavyocheza, halafu wewe ubaki na matumaini tu ambayo ndivyo wanavyoishi wao. Wa minhum la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Kwa hiyo na wewe utabaki hivyo hivyo na amani, matumaini tu kwamba mimi Muislamu naenda peponi. Ukizembea kwenye dini yako utakuja kufanya mambo mwenyewe ujione uko sawa, kumbe ushakufuru. Ndo maana yake. Ukiwatii watu wa kitabu, ukawafata wanayoyafanya, ukafata mila yao, huku unapotea kidogo kidogo, unaiacha haki. Zimeeleweka aya? Kwa leo zinatosha, na narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ewe Mtume, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini mnazikufuru aya za Allah? Qur'ani nao inawahusu. Wallahu shahidun ala ma ta'malun, na Allah ni shahidi juu ya mnayoyafanya. Kwa nini mnazikufuru aya za Allah ilhali Allah anashuhudia mnayoyafanya?
Mna ujasiri kiasi gani wa kupingana naye? Qul, sema, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima tasuduna an sabilillahi, kwa nini mnawazuia na njia ya Allah, man amana, wanaoiamini. Tabghunaha iwaja, hii njia ya Allah mnaitia kasoro, watu waione haifai, sio mbovu, ngumu. Wa antum shuhada, mnafanya hivyo hali ya kuwa mnajua. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, eleweni Allah haghafiliki na mnayoyafanya. Aliyewaumba kutoka kwenye matumbo ya mama zenu mkaja hapa hamna akili, anajua mnachokifanya sasa hivi kwa sababu mna akili. Anajua, haghafiliki na mnachofanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, na nyinyi mkiwa na dasturi ya kuwatii tapo la watu waliopewa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, natija ya kuwatii kwao, matunda mtakayovuna watakurejesheni baada ya imani yenu kwenye ukafiri. Imani mtaitupa muje kufa makafiri. Wa kaifa takfurun, na itakuwaje mkufuru? Yani hamruhusiwi kukufuru, hampaswi kukufuru. Wa antum tutla alaikum ayatullahi, hali ya kuwa nyinyi mnasomewa aya za Allah. Wa fikum rasulu, na mtume wake Allah munaye nyinyi. Kwa sisi tutasema kafa, lakini taa ya mtume alipokuwa hai ni sawa sawa na wakati huu kafa. Wewe ikija amri ya mtume na ni Muislamu, ni wajibu kuitekeleza. Waman yatasim billahi, na atakayeshikamana na dini ya Allah, fakad hudiya ila siratin mustaqim, huyo keshaongozwa kwenye njia iliyonyooka. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.